Tume iko, wamejifungia, wanaandaa sasa action plan kwamba kwa mfano kuna hoja ya kubadilisha utendaji kazi wa jeshi la polisi kutoka kwenye police force kuwa kwenye police service. Ni moja kati ya maoni, Barbara, yalitolewa kwenye ile tume. Watu walisema badala ya kuwa jeshi la nguvu liwe jeshi la kutoa huduma. Na kwenye ripoti ya balozi imesema kwamba kuna hitaji mabadiliko kwenye vyombo vyetu vya cohesion, instrument of cohesion. Na moja kati ya vitu ambavyo tunavitarajia na tunavitegemea ni kuona jeshi la polisi linatoka kwenye police force na kuwa police services. Brother, Watanzania, listen to me. Nisikilizeni Watanzania, ngoja nilihutubia taifa, umenipa nafasi. Watanzania nisikilizeni.
Dakika 2 una.
Kwenye kila kitu ambacho kinatusumbua, Rais Samia amekitafutia suluhisho. Yako mambo kwenye kodi, alisema ninaunda kamati, ninaunda tume ya kuangalia na kufanya tathmini ya kodi zetu ambazo wananchi wamezilalamikia. Ngoma imetengenezwa kwenye haki jinai, kutekwa, watu kukaa magereza, watu kuwekwa ndani, watu kudhulumiwa, watu kunyanyaswa. Rais katengeneza tume ya haki jinai. Hakuna kitu, hakuna changamoto ambayo inamkumba mwananchi haijatengenezewa suluhu. Suluhu yake ipo. Na rais anachokifanya kwenye under the modern world, rais hataki kuhukumu kwa kusikia. Ndio maana unaona anachukua muda, anasema hebu chunguzeni, hebu fuatilieni. Mama, kwenye kodi kuna watu wanabambikiwa. Mama, kwenye kodi kuna watu wanatozwa zaidi. Njoo, unda tume, unda kamati, hebu fuatilia. Na kamati inafuatilia, na kamati inapofuatilia inawahoji wale wahanga, na wahanga wana speak their mind. Manake kuna kazi inafanyika. Mimi sijui kwa nini watu wamefunga macho, wamefunga masikio, lakini inapokuja suala la mtu kutekwa, masikio na macho yanafunguka. Lakini kwenye vitu muhimu ambavyo vitakwenda kukomesha utekaji, kupotea, watu wamefunga masikio. Na ni vile tu Watanzania hawapendi kusoma nyaraka nyingi. Mtanzania anataka tu kusikia leo Diamond na Zuchu wamefanya nini.
Tuko busy tunatafuta maisha. Ni habari nyepesi, ni habari nyepesi bro.
Mmoja wapo ni Frank. Usomaji.
Lakini kumsikiliza Balozi Ombeni Sefue
Mimi
Hotuba.
na tume yake ya haki jinai, hakuna mtu yuko tayari kumsikiliza.
Kwa sababu sikiza bro, unajua hii nafikiri tunamaliza hapa. Yaani changamoto ni kwamba jinsi mtu anavyomeng'enya vitu vigumu wakati maisha yake.
Hivi una habari, unaona hawa vijana wa bodaboda? Una habari leo kijana wa bodaboda mtaani ndio mtu mwenye mvuto kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu ana daily income.
Ndio. Yes.
Unajua hicho kitu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuamka asubuhi kwenda kazini. Sisi tuna watu wanauliza kazi ziko wapi, wanashindwa kuwatazama vijana wenzao, ambaye kaenda tu kaamua kuweka juisi ya kukamuamua pale, akatengeneza karufu kake kazuri, anapata hela.
Kwa mtaji upi?
Kwani unajua mtaji wa kwanza ni nini? Si mikono yako na miguu yako. We sauti si mtaji wako hapa. Ngoja uwe bubu tuone hapa.
Ndio. Kuna vitu vingine. Piga hesabu hizo hapo.
Kwa hiyo kuna baby border siku hizi. Baby border.
Baby boy.
Ushasema ni wanavutia sasa hivi. Wataanza ku
Uchukuzi katika msingi wa maisha yote mtu. Yaani msosi, kuvalishwa, na kuwa na makazi. Uchukuzi. I say ile. Alafu jamaa kwa liquid saa zote ana hela. 2000, 3, 4, 5 akosi.
Kabisa zinakatiza, ndio.
Angalia watu wa Bolt. Angalia Bolt. Unamkuta kijana anaendesha Bolt.
Tusitaje makampuni, tuseme makampuni tofauti.
Taxi mtandao.
Angalia hawa taxi mtandao. Kijana unamkuta kwenye taxi mtandao anakuambia mzee, mimi hapa siendi kuajiriwa. Kwa sababu kwa siku anapata 300,000. Alafu ukikusanya 300,000 kwa siku mara mwezi ana zaidi ya milioni 6. Alafu unamwambia kaajiriwa ulipo milioni 1,500,000. Kumbuka
Hizo hesabu hizo za kwenye kitambaa cha tishu.
sio kitambaa. It's real.
Milioni 6 wapi?
Mimi nisikilize, Milosi nimekuja na Bolt hapa. Taxi mtandao. Nimekuja na taxi mtandao. Wakati nakuja nikamuuliza yule kijana. Nikamwambia sasa hivi, ananiambia brother, mimi nakufahamu bwana, najua unaenda, nimeona kipeperushi chako. Nikamwambia he, niseme nini? Akaniambia mzee, waambie vijana wachangamke. Fursa zipo. Maisha yapo. Na I'll tell you one day. Angalia vijana walioko pale Manzese wanauza mtumba. Leo balo lile la mtumba linakwenda zaidi ya milioni 2. Manake mahitaji ni makubwa na hela ipo. Leo kijana wa pale ukienda kuangalia anapo deposit pale, hizi benki ziko pembeni pale. Kijana anabeba milioni 8. Unamtazama kijana kavaa yebo yebo, kavaa ka jeans na ka t-shirt. Unamtazama kaka wewe vipi? Anakuambia mimi niko pale Manzese nauza mtumba. Hela ya nini? Anakuambia nilikopa ndio naingiza kulipa marejesho afu na hela yangu ibaki kwenye mtaji.
Kope tena.
Sijui unanielewa?
Nimekusoma.
Fursa zipo. The issue is how do we realize those opportunities?
Aliyesema kwamba kolamu haikutimia sio Jaji Mutungi, ni viongozi wa Chadema walikwenda kufanya press conference na kumwambia jaji kwamba hapa hatukuwa sawa. Nataka brother Evans tukubaliane, usimtundike Jaji Mutungi, usimbebeshe msalaba Jaji Mutungi.
Ngoja.
Ngoja. Msalaba ambao hakustahili. Waliosema kolamu haikutimia ya kumuidhinisha Mnyika, Lema, Golugwa na wengine sio Jaji Mutungi, ni Chadema wenyewe, na wakaleta ushahidi, na Jaji Mutungi akawaambia Chadema hao walioko sasa, njooni leteni ushahidi, jibuni hoja. Hoja zikajibiwa. Jaji akasema majibu yenu ni tofauti na majibu na hoja za hawa. Kwa hiyo waliosema kwamba kina Mnyika na nani sio viongozi, sio Jaji Mutungi, ni wao wenyewe. Kumbuka, that is internal issue ya Chadema. Usiitoe internal issue ya Chadema ukaifanya ni public issue au ni issue ya taifa. Brother, learn how to separate the things. Chadema wana issue wenyewe, na ndio maana unaona wale G55 wameenda kula ubwabwa, hawa wengine wamebaki. Kwa hiyo tuache challenges na changamoto za Chadema wazitatue wenyewe kama Chadema, tusiliingize taifa.
Lakini zinakuja juu na kuwa sehemu ya lawama katika mamlaka husika, ukumbuke.
Na ndio maana niko hapa. Ni kitu gani sijajibu? Atusaidie kabla hatujafunga kipindi, aseme haraka haraka, kwa sababu vyote nimeongelea. Hoja za Gwajima kuhusu marekebisho ya idara ya usalama wa taifa nimejibu.
Yeah.
Kuhusu pia watu kupotea na kutekwa nimejibu. Labda yeye ndio nadhani atafutiwe zile za masikioni, labda amejiunga na show. Wakumbuke tulianza saa 12 huko.
Ndio.
Yeah, lakini mengi tu kakaangu kukusaidia nimejibu, ila pia unaweza ukapata namba yangu au ukaingia kwenye forums zangu. Ukiingia Instagram Jerry Muro 1980 utaona pale namba yangu ya simu. Get the number, call me, naongea na kila mtu anytime.
Utafafanua.
Evans amenipa elimu nzuri sana kwamba turuhusu watu kuongea. Na mimi am open.
Sasa. Okay.
Tumechat sana kwenye magrupu na nimesema I speak my mind. Unajua kati ya mtu ambaye hana la kupoteza ni mimi. Mimi brother, ninayemwogopa ni Mungu na teknolojia na rais wangu na kutii mamlaka. The rest is history. Kwa sababu lazima tujifunze kuzungumza. Na kwa kazi inayofanywa kwa Tanzania, mimi nimeenda Kongo, nimeenda Zambia, nimeenda Zimbabwe, nimeenda Malawi, nimeenda Kenya, nimeenda Rwanda, nimeenda Uganda. Nimeona wenzetu. Ukienda Kongo, kuna askari anafanya kazi miezi 6 hajawahi kulipwa mshahara. Hajawahi kupewa hata buti. Anakukuta na kwambia papa anataka makuta, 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 makuta.
Mbunguta.
Mpe hela. Kwa nini? Ana, lakini ana silaha kabeba. Ana miezi 6 anakwambia hajalipo. Ukipita Zambia tu hapo, wale askari wa barabarani, akiona maji na mkate kwenye gari, akwambia papa, nipe hiyo maji, nipe maji, nipe mkate, nipe, nipe. Anakuomba na kukuomba. Kwa nini? Hawajaboreshewa maslahi yao. Leo Kongo mtu akifa, maiti inaachwa hapo siku 4. Hakuna mtu akuja kuchukua.
Sio sehemu zote bana.
Nenda Likasi, nenda Kolwezi, nenda Lubumbashi, nenda Kasumbalesa ambako ndo nimekwenda mimi. Kwa mfano Kasumbalesa pale.
Ndio boda ya Zambia hapo.
Kasumbalesa pale tukuta mtu amefariki ana siku ya 4. Nauliza nini? Wanasema huyu bwana ile mamlaka ya mji haipo. Hawana hata gari, hawana vitendea kazi. Ukiangalia mitaa michafu, maeneo machafu, watu wanaishi kama vile hawana kesho yao. Lakini ukija hapa kwetu brother, Mwananyamala kuna barabara, Tandale kuna barabara na taa zinawaka, kuna afisa watendaji wa kata. Ndiyo, sikatai ziko changamoto, lakini kwa hali tuliyokuwa nayo leo, ukitokeza Kijitonyama tu on your way ya kuja, ukiangalia ujenzi na nini, hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Tanzania ni taifa linalokuwa pamoja na changamoto tulizo nazo. Sikatai.